Can you turn to your neighbor and tell your neighbor, neighbor, prayer is work,
Neighbor, maombi ni kazi, bali pia afanya kazi.
but it works. Amen.
Amen.
Tell them prayer is work,
Prayer is work,
but it works.
but it works.
Amen.
Amen.
We can have a seat in the presence of the Lord for a few minutes.
Tunaweza kupata viketi vyetu katika uwepo wa Mungu kwa muda mchache.
How many people are blessed this morning?
Wangapi wamebarikiwa asubuhi ya leo?
How many people have seen God during the week?
Wangapi wamemuona Mungu katika wiki hiyo?
If you have seen God during the week, you can celebrate him in a special way.
Kama umemuona wiki hiyo unaweza mshangilia kwa njia ya kipekee.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
How many people have visited the first service for the first time? It is your first time to be in the first service. You can stand up on your feet that we celebrate you.
Wangapi wametutembelea katika ibada ya kwanza? Unaweza simama tukushangilie.
Amen. It is your first time to be in the first service.
Mara yako ya kwanza kuwa katika ibada ya kwanza.
Amen.
Amina.
Ari Lizas, let us celebrate those people.
Wanaoamka asubuhi na mapema, tushangilie watu.
I say Ari Lizas, let us celebrate those people.
Tushangilie hawa watu.
And if you are seated next to them, stand up and do the necessary.
Na kama umeketi karibu nao, simama na ufanye kinachohitajika.
Amen, amen, amen.
Amina, amina, amina.
Welcome in the presence of the Lord.
Karibu katika uwepo wa Mungu.
I am Bishop Ben Kamau,
Naitwa Askofu Ben Kamau,
the spiritual father of JCM Churches.
baba wa kiroho katika makanisa ya JCM.
And I thank God this morning in the name of Jesus Christ.
Nampenda Mungu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Can you tell your neighbor, may God preserve you?
Mwambie jirani yako, Mungu akuweke.
You can also open your mouth and say, preserve me, O God.
Unaweza fungua kinywa chako na uambie Mungu, nami pia Mungu niweke.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I want to teach you something
Nataka nikufunze kitu
that I have observed as a person.
ambacho nimekitazama kama mwanadamu.
And when I was reading my Bible,
Wakati nilikuwa nasoma Biblia yangu,
there is something that I noted powerful.
kuna kitu niliona cha nguvu.
There are some things
Kuna mambo
that were done by God himself.
ambayo ilifanywa na Mungu peke yake.
And when God did these things,
Na wakati Mungu aliyafanya,
he left something we call vacuum.
akaacha kitu tunaita nafasi ama mwanya.
And this space,
Na huu mwanya
he created for your dominance.
akaujenga ili uurithi.
And this place that was left out by God,
Na hii nafasi iliyoachwa na Mungu
it is spiritually connected to him,
inaunganika naye kiroho,
but left for men authorization.
lakini ikaachiwa wanadamu wa utawale.
Praise the name of the Lord. There is a vacuum that was left.
Kuna nafasi ambayo iliachwa
Authoritatively,
kwa kuamuzi,
it is left for a man.
ikaachiwa mwanadamu,
But because of our laziness,
lakini kwa sababu ya uzembe wetu
we have never occupied the position.
hatujawahi rithi mahali pale.
And this is a place that we are failing as people.
Na hapa ndipo ambapo tunakosea kama wanadamu.
Because God said, on your tongue, I have placed the power of life and death.
Mungu akasema, kwa ulimi wako nimeweka nguvu za kifo na uhai.
That means there is power authoritatively for men
Inamaanisha kuna nguvu iliyowekwa katika uamulizaji wa mwanadamu.
to say, I won't die,
Akasema, akusema sitakufa,
and standing on the gap
na kusimama katika mwanya
and in the connection of heaven or God,
na katika kuunganika kwa Mungu,
those words takes effect.
hiyo maneno inafanya kazi.
Listen,
Sikiza,
that vacuum that was left by God, it was left for you to exercise your faith
hiyo nafasi iliyoachwa na Mungu iliwekwa ili wewe ufanyishe imani yako kazi
and your trust upon the Lord.
na kumwaminia Mungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And that is why you find many people
Na hiyo ndiposa unapata Watu wengi
without taking dominance of the position,
bila kupata urithi wa nafasi,
we are getting ourselves
tunajiweka sisi
whisked away very easily.
tukiwa tumeondolewa haraka sana.
You can ask yourself,
Unaweza jiuliza,
why is it nowadays
kwa nini siku hizi
when you visit gravesites
unapotembelea makaburi
and read on the crosses,
na usome katika misalaba iliyomo humo,
you will find people from 1990,
utapata watu wa mwaka wa 1990,
1985, 1984, 1986, people of our age mates.
watu wa rika letu.
But Kitambo, you would see the crosses
Lakini kitambo ungeona katika misalaba
with people of 1943, 1947, 1932.
ya watu wa miaka 43, 47, 32.
My father lived for 96 years.
Babangu aliishi miaka 96.
And I saw and found. Nikaona na nikajua.
Nikaona na nikajua
These are people who knew how to use what God had placed for them.
hawa ni watu waliojua jinsi ya kutumia kile Mungu alikuwa amewekeza.
Right now, even if I call upon a young person here
Sasa hivi hata kama nitaita kijana mdogo hapa
and ask them which verse of the Bible
na nimuulize ni vazi gani la Biblia
says that I won't die but I shall live,
linalosema sitafa bali nitaishi,
to proclaim the goodness of the Lord in the land of the living,
nitangaze wema wa Mungu katika nchi ya wanaoishi,
90% they don't know it.
90% hawalijui.
And you cannot speak or pray about something you don't know.
Hauwezi nena ama omba juu ya kitu ambacho haujui.
Now this brings us to knowing the word of God.
Sasa hili linatuleta karibu na kulijua neno la Mungu.
If you are not aware of the word of God,
Kama hauijui neno la Mungu
you are not aware of the words that you should use for your life.
wala maneno ambayo unafaa utumie juu ya maisha yako,
And that's how you fail to occupy the left place for God for your authorization.
hivi ndivyo ulivyokosa kupata nafasi ama kutumia nafasi uliyoachiwa na Mungu kikamilifu.
How can you authorize life
Unaweza amrishaje maisha
without any word of authority?
bila neno lolote la kuamrisha?
This is found in the book of Psalms,
Hili linapatikana katika kitabu cha Zaburi 16 kuanzia mstari wa kwanza na pili.
chapter 16, from verse 1 and 2. This man knew how to authoritatively command life.
Huyu mtu alijua jinsi ya kuamrisha maisha.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Why should we be carried away by very shallow conditions of life?
Kwa nini tuondolewa matubebwe sana kwa sababu ya tuvitu tudogo tunapofanyika maishani mwetu?
Why are people committing suicide very easily?
Kwa nini watu wajiua ama wanajitia kitanzi kirahisi?
Because of small upsets of life.
Kwa sababu ya kakitu kadogo tu kanachofanyika maishani.
In the book of Psalms chapter 16 verse 1 and 2,
Zaburi 16 mstari wake wa kwanza na wa pili.
the Bible says, keep me safe, my God,
Biblia inasema, unihifadhi mimi Mungu,
for in you I take refuge.
kwa maana nikakukimbilia wewe.
When you look at this Bible verse,
Unapoliangalia hili andiko,
this is a man who was so sure about his position in God.
huyu ni mtu alielewa nafasi yake katika Mungu.
When you know your position in God,
Ukijua nafasi yako katika Mungu,
it becomes easy to authoritatively command things in position.
inafanyika urahisi kwako kuamulisha mambo yarudi mahali pake. Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And that is why he said, in you I take refuge.
Na ndiposa alisema, ndani yako ninakukimbilia.
That means he said, if I am in God, I am residing inside life.
Hivyo anamaanisha kama niko ndani ya Mungu, ninarejesha maisha yangu.
Because the Bible says that God is life.
Biblia inasema Mungu ndio maisha ama uhai.
That means David knew
Daudi alijua
taking refuge in God is living where life is found.
kumkimbilia Mungu ni kuishi mahali maisha inapatikana.
So it was so easy for him to invoke life
Ilikuwa rahisi sana kwake kuishi ama kuitisha uhai,
Because he knows his position in God,
maana alijua nafasi yake ndani ya Mungu.
that even when it is not working,
Hata wakati haifanyi kazi,
even when your wife is not speaking to you,
hata kama maisha yako haikunenei wewe,
even when your children are rising and turning against you, you remind yourself there is a place in God where I take refuge.
wakati watoto wako wanainuka kinyume chako, unajikumbusha kuna mahali ndani ya Mungu ambapo ninakimbilia.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Nowadays, people are becoming so easy
Watu siku hizi wanafanyika wepesi
in speaking death more than life.
kwa kunena kifo kuliko uhai.
Remember, the Bible says, in the abundance of your heart,
Kumbuka, katika wingi wa moyo wako,
where the streams of life are,
mahali visima vya uhai vimo,
that is what you outpour in your mouth.
hicho ndicho kinywa chako cha nena.
So people who have a long life, the longevity of their life is measured by what they speak.
Watu wako na maisha marefu, ukubwa wa maisha yao inapimwa na kile wanachokinena.
Let me tell you, those people who normally tell you, my friend, I'm feeling like dying.
Wale watu wanaokuambia rafiki, nasikia kama nafa,
Observe their life.
tazama maisha yao.
Because in confession, there is possession.
Kwa sababu katika kila kukiri unarithi
The inheritance of life.
urithi wa maisha.
And that is why David is saying, preserve me, O God.
Na ndiposa Biblia inasema Daudi akasema nilinde Mungu.
Because he knew in God there is preservation.
Alijua ndani ya Mungu kuna kuwekwa.
Na wacha niwaambie watu wa Mungu, wakati tunaishi ni wakati hatari sana. Mnaachana na mtu leo, kesho unaambiwa hayuko. It is always good to ask God, Father, because of my children, preserve me.
Ni vyema kumuuliza Mungu, Baba, kwa niaba ya watoto wangu nidumishe,
Allow them to have me.
ukubalisha wawe nami
Because of my coming great-grandchildren.
kwa sababu ya vizazi vyangu vijazo.
Father, preserve me, O God.
Baba, niweke Bwana,
Don't allow me to bury any of my kids.
usikubali nimzike mtoto wangu yeyote.
Make it that in my old age,
Fanya hilo katika uzeeni mwangu, watabeba hili.
they shall carry out the mandate. I want to be buried by my children.
Nataka nizikwe na watoto wangu katika uzee wangu, wakati ambapo ningeishi maisha kupendwa, nijenge mawazo,
At my age, where I should have lived, loved life, created memories, intermingled with people well, having touched and changed lives, preserve me, O God.
niingiane na watu vizuri, niguze na nibadilishe maisha, niwekeze Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Verse 2, the Bible says,
Mstari wa pili Biblia inaendelea kusema,
because this was a dire prayer,
kwa sababu hili ni ombi nzuri.
because David knew
Daudi alijua
anything can go with me,
chochote kinaweza endana na mimi, chochote kinaweza nibeba,
anything can carry me. Preserve me, O God.
nilinde e Mungu.
Jana, I think ni jana walichoma Mercedes hapa bypass. Si ni jana ama ni juzi? Jana, kuamkia jana. Gari imetoka na huko, ime lose control, ikaenda pale Chokora wanalalanga, ikawabeba juu, ikawapita juu wote, ikapasua pasua vichwa zao. Ilichomwa hapa na chokora wale walibaki uhai ndio waliichoma hapa bypass. What if one person had woke up and said, God,
Kama kuna mtu mmoja angesimama na aseme, Mungu, kama tukilala
as we sleep, preserve us, O God.
tulinde e Mungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Preserve me, O God.
Nilinde e Mungu.
I say to the Lord,
Nimemwambia Bwana, ndiwe Bwana wangu,
you are my Lord. Apart from you, I have no good thing.
sina wema ila utokao kwako.
This is David,
Huyu ni Daudi,
a broken man,
mtu aliyevunjika,
but standing in the position of authority.
lakini akasimama katika nafasi ya uamuzi.
He commands life.
Aliamrisha uhai
In his brokenness, he calls God in his situation.
Katika kuvunjika kwake akamuita Mungu Katika hali zake.
He identified himself
Alijielekeza we mwenyewe
in the position of things
katika mahali pa vitu, na anakiri
and he is confessing that it is in you, God,
akasema kama isingekuwa ni Mungu, mahali ambapo ninapata mambo mazuri, na ni ndani yako Mungu,
where I find good things. And in you, God, life is a good thing.
Maisha ni kitu kizuri.
Let me tell you, brethren,
Wacha nikwambie wabarikiwa,
don't fear life.
usiogope maisha.
Life is precious.
Maisha ni kitu cha thamana
When you are walking hand in hand with God.
wakati unatembea na Mungu mkono hadi kwa mkono.
Life becomes hard
Maisha inafanyika ngumu
when God is not partnering with you.
wakati Mungu hayumo nawe.
And this is a secret of David.
Na hili ndio ilikuwa siri ya Daudi.
When you read many, many, many Psalms,
Ukisoma Zaburi mingi
you'll understand that he loved life.
utaelewa ya kwamba alipenda uhai, lakini maisha ikiwa imejazwa na Mungu.
But a life full of God. In the book of Psalms chapter 140,
Zaburi 140,
Psalms chapter 140, 140 verse 1.
Biblia Zaburi 140, Daudi aliendelea
David continues to take his position of authority
ya kuchukua nafasi ya uamuzi mbele za Mungu wake.
before his God. Psalms chapter 140 verse 1.
Zaburi 140 mstari wake wa kwanza.
The Bible says,
Biblia inasema,
God, save me from sinful men.
Mungu niokoe kutokana kwa watu waovu, ni unihifadhi
Keep me safe from those who want to hurt me.
kutokana kwa watu wajeuri.
Why did David speak about evil men?
Kwa nini Daudi ananena juu ya watu wa uovu?
Because number one, the enemy of life, it is not Satan.
La kwanza, maadui wa maisha Sio shetani.
The enemy of a man is another man.
Adui wa mwanadamu ni mwanadamu mwenzake. Sure.
And David knew this well.
Na Daudi alijua hili vyema na akasema,
And said, keep me away from sinful men.
niokoe kutokana kwa watu waovu.
As we were praying in the morning,
Kama tulivyokuwa tunaomba asubuhi,
you had me praying a prayer that God keep me away from men who would want to take me back to the sinful nature.
ulisikia nikiomba ombi kwamba Mungu niondolee watu ambao wangetaka nirudi katika hali ya uovu.
And David knew who can destroy my relationship with God,
Na Daudi alijua yule ambaye anaweza haribu uhusiano wangu na Mungu,
who can destroy my position of domination that God created for David.
Nani anaweza haribu nafasi ya kurithi Mungu alikuwa na Mungu?
It is man.
Ni wanadamu.
Kama unafikiria kwamba kuna watu wameingiza, kama unafikiria kuna watu wameingizwa kwa dhambi na Mungu ama shetani, uongo. Many people who went against God,
Watu wale ambao walienda kinyume cha Mungu,
at a particular moment they were directed by men.
Kuna mahali walikuwa naelekezwa na mwanadamu, watu waovu.
Sinful men. And that is why David is saying, Father,
Na ndiposa Daudi anasema, Baba,
from people who are evil,
kutokana kwa watu waovu,
the sin of man is created by men.
dhambi za wanadamu inaundwa ama inajengwa, inaumbwa na wanadamu.
The work of Satan or the devil,
Kazi ya shetani,
it is to stamp what you have done evil.
ni kuthibitisha kile ambacho umefanya kiovu.
Na hata wewe ukiangalia maisha yako, ile dhambi mingi umetenda, mahali hata wewe ulijipata umekosea, palihusika mwanadamu. Palihusika. Siku ya leo vifo vingi vinavyopatikana panahusika mwanadamu. Ukiangalia kuna mwanadamu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ni ajali za barabarani, after hiyo gari imeanguka, ndio unasikia kama mtu kamoja kako na wazimu kakisema, na nilisikia wakati nilikaribia dereva alikuwa mlevi, na akakusema kabla gari iende tushuke. Kwani ukiingia matatu usikie dereva ni mlevi, si uambie abiria wengine huyu mwenye anatubeba ni mlevi? Wanagojea mpaka hatari itokee, ndio kanatokea hapo kakiwa eyewitness. Nimesimama hapa kutoa ushahidi vile ambavyo hii gari ilianguka. Tumeenda tumepita Salgaa Salgaa, tumeteremka mteremko. Nikakumbuka tukiingia hii gari nilisikia dereva alikuwa mlevi. You are becoming a witness where already an evil man has costed lives.
Umefanyika shahidi mahali ambapo mtu wa uovu amebeba mioyo.
Hakuna dhambi ishawahi tendeka bila mkono wa mwanadamu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Mikono ya wanadamu ndio imebeba dhambi. Sasa ni unaamka asubuhi unamwambia Mungu, God, preserve me, O Lord, from the hands of an evil man.
Mungu nilinde, e Mungu, kutokana na mikono ya waovu.
Kuna kijana wa kwetu alikuja hapa Githurai. I remember it's around 4 or 3 years back.
Nakumbuka ni miaka 3 ama 4 iliyopita.
He was the most bright student in our class.
Alikuwa mtoto mwelevu sana kati ya waliokuwa darasa letu.
Mimi sitakagi kudanganya. Mimi I was bright in languages and Swahili, Inshas, English hizo. Mimi hesabu sio maneno yangu.
Mimi nilikuwa nawezana na Kiswahili, hesabu na sayansi kuwamo.
Hesabu na sciences wachana na mimi. Nyinyi zifanyeni. Mimi hata kukihesabiwa university material, mimi mwalimu wako ananitaja, lakini moyoni nĩndeĩraga ni sawa, nĩngarĩkia na kothi cia moko.
Nilikuwa nitamalizia na kozi za mikono.
He was the most bright student in our school.
Alikuwa kijana ama mwanafunzi aliyekuwa na hitimu sana.
But when he came to Githurai,
Lakini alipofika Githurai
akaanguka katika mikono ya watu watenda dhambi.
ya waovu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
The most bright student.
Mtu aliyekuwa mwelevu sana.
Na wacha nikwambie, haraka ya watu ya kutaka vitu vya haraka ndio inawapelekea kufanya na kuingia katika makosa. Wewe unaamka asubuhi, unaona Wairongo wako na gari, unataka kuipata. Na wewe hujui ameipata namna gani. Haujui bidii ambayo amefanya, haujui biashara ambazo amefanya, wewe unaitaka kesho, kesho. Kijana wa kwetu akaja. Kakaa siku moja, wale walimhost wakamwambia pumzika leo, kesho wacha sisi tuende kazi, kesho tutaonana. Praise the name of the Lord.
Amen.
Siku ya pili wakamwambia sasa unajua huwezi kaa hivyo, kuja tukuonyeshe vile utafanya. Sasa kijana akiangalia vile hawa watu wanaishi Nairobi. Unajua Nairobi ukiingia kwa nyumba ya mtu uone ki TV, uone carpet, uone ka aquarium kako na samaki haziwezi kuliwa. Mimi siwezi weka samaki, siwezi kula. Kamewekwa pale, kuna wifi, wako na ma YouTube na inaitwa sound bar. Ukiona vile wanakaa na umetoka nyumbani unakuwa wazimu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wakamwambia sasa na wewe leo tunaingia na wewe kazi. Kijana wa kwetu kwa sababu ya tamaa ya pesa na anaziona wakihesabu hapo, hata yeye akaingia gari. Hata hawakufika. Kumbe ile gari ilikuwa inatresiwa na security personnel. Gari ilipigwa risasi ikafanana na kichungi. Kijana wa kwetu alifariki hata kujua mahali anapelekwa kazi. And that is why nowadays Nairobi ninaambia watu, ukiweza Mungu aonyeshe mikono yako cha kufanya, wachana na ushirika wa watu wengi. Watu wanajulikana mchana, usiku hauwajui. Na ndio maana Daudi anaambia Mungu, katika njia moja ya kunihifadhi ni kuniondoa katika mikono ya wale watu wenye uovu. Bwana Yesu atukuzwe. Watu wengine hata hapa kanisani ni wazuri, lakini wamefanywa vichwa ngumu na watu waovu.
You are a good person and you know yourself. You know you cannot hide it from yourself.
We ni mtu mzuri na unajijua na hauwezi ukaficha watu.
Lakini ulianguka katika mikono ya watu waovu. Kaba gucera wewe wika no wakinya iguru.
Ili kutembea peke yako na ufike mbinguni.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Unatembea na watu, na ndio Daudi akajua siri moja ya kuhifadhiwa na Mungu. One secret for God to preserve me.
Siri moja ya kuhifadhiwa na Mungu, la kwanza
Number one, it is God to deliver me from evil men.
ni Mungu aniondoe katika mikono ya waovu.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Unaona tu mtu mzuri single, anaishi maisha mazuri, ni mtu single, ni mzuri, lakini bila kujua Mungu tu anakosi kimutu kinapita kwa maisha yake. Na kimutu si kiaminifu. Kwake kinakujaga Thursday, lakini kuna kwenye kinaenda Monday, Tuesday, Wednesday. Tena kikitoka kwake kinaenda Friday, Saturday and Sunday. Wewe ni mzuri, hata umempokea vizuri, lakini hujui umeanguka mikononi mwa mtu mwovu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Magonjwa yanakuja. Ulikuwa unaambia Mungu, preserve me, O God.
Nihifadhi e Mungu.
And now an evil man crosses in your life.
Sasa mtu muovu akaja maishani mwako,
He takes away your life.
akanyakua maisha yako.
Because the Bible says the evil man comes to steal, destroy, and kill.
Biblia inasema mtu muovu haja kuimba, kuharibu na kuua.
That means there is no preservation when you hang around evil men.
Inamaanisha hakuna kuhifadhiwa wakati unaandamana na watu waovu.
So whenever we are praying a prayer of preservation,
Kila wakati tunapoomba maombi ya kuhifadhiwa, muulize Mungu, Baba,
just ask God, Father, remove evil men from my life.
ondoa watu waovu kutokana na maisha yangu.
God will preserve you.
Mungu atakuhifadhi.
Praise the name of the Lord.
Amina.
God will preserve you.
Mungu atakuhifadhi.
There is something I told people, and they thought I'm like, mimi kuna vitu naongeaga, watu wanafikiria either ninaongea kama bishop ama naongea kama Kiengei.
Kuna kitu niliambia watu,
Wanaangalia ni nani anaongea ndani yangu. Na nikamwambia mimi sitembeagi na wahubiri wenzangu. Me, I don't. Si akina daktari wako hapa. Wanaweza kukwambia I don't. I don't.
huwa sitembei na wao,
Because the most evil men
kwa sababu watu wale waovu sana
are hiding under the name of God.
wanajificha chini ya jina la Mungu.
And look at it.
Na tazama uone.
Hata ukiangalia katika nchi, wale viongozi hutembea na hukaa maisha yao peke yao, wanaishi miaka mingi. Lakini wale viongozi hutembea na viongozi wenzao, kuna wale hawamalizangi vizuri. Kwa sababu mnakaa na wao, wanakujua maono yako, wanakusikiliza na wako na interest kama yako. Mnakaa na wahubiri wenzako, haujui nani ana wivu na nani Mungu amejaa ndani yake. Unakaa chini wanakuuliza, tunaona JCM imeenda vizuri sana. By the way, what next? Unawaambia sasa ni uwanja ninanunua, nataka nipandishe gorofa hapo. Hiyo gorofa itabeba maofisi zetu, Sunday school watakuwa naenda gorofa ya 4, TV yetu itakuwa gorofa ya 5, alafu ground 2 ninajenga kanisa inakaa stadium. Wanasikia maono yako. Anajua huyu mtu. Saa zingine mkiona mtu akitembea peke yake sio mjinga. Mkiona mtu akichukua pikipiki aendeshe ni kwa sababu hata kigari iko na viti 4 abebe wengine. Sometimes you must be very careful.
Mara mingi lazima uwe mwangalifu.
Na hivyo ndivyo viongozi wengi wa maana wameingia kaburini. Anakaa na viongozi wengine wanamsikiliza. Wanasikia huyu atakuwa rais mbele yangu. Huyu atakuwa MP mbele yangu. Huyu atakuwa governor mbele yangu. Kiti kama hii inapakwa dawa. Unakalia. Na hiyo dawa imepimwa. Ukae miezi 3. Kimaliza miezi 3 unaanza kwenda hivi. Unaanza kukonda, macho inaanza kuwa ya red. Watu wanaanza kuuliza ni nini huyu?
Tukikakaa tunaambiwa ni kansa. Unasonga. The evil men wanachukua domination authoritatively in an evil way.
Watu waovu wanachukua mamlaka na kuamlishwa kwa uovu kwa njia ambayo haifai.
Hata nyinyi mnapenda, kwanza wamama wale mnapenda musene. Kaiseni miguu kwenu. Kaiseni miguu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Tuliishi kuambiwa tukiwa watoto ati kuna kiongozi wa nchi ya Kenya alikuwa anabeba paka. Ati akiwekewa chakula alikuwa anapea paka kwanza. Because he knew that there are evil men who would authoritatively take your position in an evil way.
Alijua kuna watu waovu watakaochukua nafasi yao kwa njia ya uovu.
But before we get into that place, why don't you take authoritatively your position by faith, trusting upon the Lord and becoming a prayerful believer?
Lakini kabla ufike hapo, kwa nini usichukue nafasi yako uliyowekwa na Mungu kupitia uombezi?
Praise the name of the Lord. David knew that there is an existence of evil men.
Daudi alijua ya kwamba kuna watu waovu wanaoishi.
Unajua makosa ya Wakristiano, tunafikirianga watu wote wanakaa sisi. Mwiciragia andũ othe mahana ta inyuĩ.
Unafikiria watu wote ni kaa nyinyi,
Rĩu tondũ wĩ mwega Pauline, ũgeciragia Florence nĩ mwega tawe.
kwa sababu ni mzuri Pauline. Unafikiria Florence ni mzuri kaa wewe.
Ũyũ ũmbĩtwo na rĩũmba rĩake nawe ũkombwo na rĩũmba rĩake.
Ameumbwa kivyake nawe kivyako.
Ombirwo na akili ciake nawe ũkũmbwo na ciaku.
Kaumbwa na fikira zake naye vyako, na hamtawahi fanana.
Na mũtirĩ hĩndĩ mũkahanana. Watu hufikiria ati kwa sababu wewe ni mzuri, watu wote ni wazuri. People are not the same.
Watu sio sawa.
Na ndio maana nikiordain pastors huwa ninawaambia kuhusu chumvi. Wale wamenifuata sana kwa ordination wanajua hiyo. Ninawaambiaga before utembee na watu, before you go around with people,
Kabla utembee na watu, waonje kwanza ama walambe kwanza
test them. Walambe. Lamba watu, ambia jirani yako nitakulamba. Ili ujue hawa watu kama they have the taste.
kama wako na ladha.
Because tasteless people
Watu ambao hawana ladha
will come to hide themselves and suck the taste of others.
watakuja kujificha na wakunywe ladha ya wengine.
Nilikuwa naambia watu the reason to why mahindi inataka kukaa kwa maharagwe ni kwa sababu inajua maharagwe ni tamu. Ukiwekewa maharagwe tupu hapa na uwekewe githeri tupu hapa, mahindi tupu hapa, watu wengi utaona wakitaka kuuma. Lakini mahindi ni mwerevu, anakaa kwa maharagwe, ndio maharagwe ikiwekwa kwa chumvi hata yeye arukarukishwe wapi? Hata yeye arukarukishwe hapo. Kuna watu wengine hata hapa kanisani hawana ladha, wamekaa na sisi, ndio tukiwekewa kwa chumvi na Mungu turukarukishwe, hata yeye apatie kautamu hapo. And David knew these things.
Na Daudi alijua hili.
Akajua kuna nafasi yangu ya kuchukua usukani na nguvu, lakini kuna watu waovu. Na kama kuna watu wanaleta kifo cha watu haraka, ni wanaume waovu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Jamaa ameenda wa hapa Embu, wale wametoka Embu. Si mnajua kuna a very big businessman alipigwa risasi Embu. Jamaa ameenda kwa bar, wamekaa na wanaume wenzake. Amekaa vizuri, hata ni yeye ananunua. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hiyo ni ile kikao hauendagi kusumbuana na watu. Na hiyo ndio ninakwambia hata wewe ukienda kuketi chini utumie pesa zako, fanya mahesabu kwanza. Fanya hesabu kwanza. Na ndio mimi nataka kukula kibanda, unifuate kibanda. Sababu najuaga hapo tukimaliza 1000 tumeuliwa na chakula. Yes, kuna mikahawa ukiingia 1000 ni kama bawa kamoja kakuku na dania tatu mbichi. Lakini the same same 1000 ukiingia nayo kibanda mnakula watu watano, kila mtu minji, tumatumbo hapa kando na chapati mbili zimedungwa na uma. Alafu pilipili imewekwa na maji hapo, uchote yenye unataka. Lakini kuna kwingine hiyo pilipili unauzi.
Na hapo penye ambapo ni bei kali, sio fresh. Huyu wa kibanda anaendaga nyumbani kama ameosha sufuria. Kesho akiamka marigiti mapema, anachamsha minji zake, kila kitu kwake ni fresh. Hautawahi umwa na tumbo. Uliza hata hawa security hawa tunatembeaga na wao. Tunatokanga hapa kanisa Sunday na nyongoa kibanda. Yes. Hapo ndio tu utapata chakula fresh. Hii ingine ni freezer. Kuku imewekwa wiki moja, stima imepotea. Samaki imewekwa wiki moja, stima ilikuwa imepotea. Hiyo ni sumu. Praise the name of Jesus. Na ukienda kukula na hao watu matajiri, kaa chini uangalie. Wanaweza kuwa wanakula faida yao, wewe unakula stock. Mtu akienda raha aangalie. Unasikia Debi, ukienda raha na watu, kaa chini ufanye hesabu yako kwanza. Wewe ukikula stock, wale wengine wanakula, hamfanani. Enda kibanda kama askofu. Tumiji na safasi. Kwa roho yako unajua, unakuaga ukijua hii haipitishi 200. Na hata akiniitisha 200 amenigonga huyu. Lakini kuna hoteli unakulaga tu ukistukanga. Kwanza waiter anapita mbele yako akiwa na shati ya white na rangi nyeusi. Vile tu amepita unaona ni 3,000. Unajua kwa kibanda ni kuzuri. Huyo mama wa kibanda hata anakuangaliaga na anakuongelesha. Hata zingine anakupea basisi ya mapenzi. Anapanguza meza yako mbele hivi kama umekaa hivi unasema hivi. Mpaka mko na bonding na relationship. Service. Sio hoteli unaongeleshwa na kizungu umeangalia hivi, hello, can we serve you? Mpaka unashindwa kwani ananiuzia uhai. Mwanaume amekaa chini na wanaume wenzake. Wakaitisha pombe, wakafurahi, wakafurahi. Na hata baka mwenye atampiga risasi anakunywa na yeye. Just because of business rivalry. Jamaa akatoka, akaingia gari yake, wale wengine wakabaki. Yule mwenye alikamatwa kuangalia CCTV anaonekana alikuwa ameketi na yeye. Evil men.
Watu waovu.
And that is why David is saying, God, as you preserve me,
Ndiposa Daudi anasema, Mungu unaponihifadhi, niokoe
deliver me from the hands of evil men.
kutokana na mikono ya waovu.
Verse 2 inasema nini?
Mstari wa pili unasema nini?
Kwani mmetupa Biblia? Listen what the Bible says.
Kiza vile Biblia inasema,
Who devise evil plans in their hearts and stir up war every day.
waliowaza mabaya mioyoni mwao kila siku huchochea vita.
Every day they think evil.
Kila siku wanena uovu,
They plan war every day.
wanapanga ama wanachochea vita kila siku.
An evil man will always bring a life to an end early before the date.
Watu waovu wataleta kifo haraka kabla ya wakati.
Most of the premature deaths that we are facing,
Mara mingi vifo vya mapema tunavyovipata,
people are not preserved because God cannot preserve men.
watu hawajahifadhiwa ati kwa sababu Mungu hawezi hifadhi watu, lakini watu waovu
But evil men are adjusting the days
wanapunguza masiku
that we cannot make it to the destiny.
ya kwamba hatuwezi fikia hatima yetu.
Especially when they know that your future is bright.
Mara mingi wanapojua ya kwamba kesho yako ni njema, asubuhi ya leo ni ombi langu ya kwamba Mungu atakuhifadhi, Mungu atahifadhi familia yako, ataficha kazi yako katika jina la Yesu.
This morning, it is my prayer that God will preserve you, that God will preserve your family, that God will hide your stars in the name of Jesus. May God hide your abilities.
Mungu afiche uweza wako,
Juzi tumeona mama mwingine hapa Kitengela amefunga mtoto wa wenyewe na akamrusha choo. Just because ati kasichana kanakujaga namba 1 shule. Yaani mtoto wa jirani anakuuma kwa sababu anasomanga na msichana wako mpaka unamrusha choo. Just because you are an evil person who plans evil things every day and plans war.
Kwa sababu wewe ni mtu muovu unayewaza uovu kila siku na unachochea vita.
Sometimes you would wish to enter into your destiny.
Mara mingi ungetaka kuingia katika hatima yako, lakini katika pilika pilika za njia watu waovu wanachukua maisha yako.
But along the way, evil men takes charge of your life. In every day of your prayer,
Kila siku katika uombezi wako muulize Mungu, nihifadhi e Mungu na ukomboe maisha yangu kutokana na watu waovu.
ask God, preserve me, O Lord, and deliver my life from evil men. Na ni vizuri hata wewe ujifunze kujua hawa watu wanakaa namna gani. Na unajua, isipokuwa ni ignorance yetu, kujua mtu muovu ni rahisi sana. Kujua mtu muovu ni rahisi sana.
Ni rahisi sana.
Kujua mtu muovu ni rahisi. Because tabia hazizuiliki. Na unajua mtu, maandiko yanasema ya kwamba you shall know them
Utawajua
by their actions.
kwa matendo yao.
Na kuna wengine you'll know them by their mouth.
Kuna wengine utawajua na kinywa chao.
You can know people who speak life.
Unaweza jua watu ambao wananena uhai.
Kuna mtu mwingine aliniambia, Bishop, kwa nini ukianza kutembea na mtu ananonanga na anatoa tumbo? Ni ukweli ama ni uongo?
Kweli.
Nani alikuwa mkonde na saizi mnaonaga akona tumbo?
Katutu.
Atiga tumbo. Nani mwingine alikuwa mkonde akikuja kwa mikono yangu na saizi ni mnono?
Jacinta.
Jared, Nes, Jacinta.
Jacinta. Jacinta.
It is because I am not an evil man.
Kwa sababu mimi sio mtu mwenye uovu.
I know how to speak and put life in people.
Ninajua kunena na kuwekeza uhai ndani ya watu.
Because an evil man
Kwa sababu mtu muovu
roots life out of men.
anaondoa uhai ndani ya wanadamu.
But a good man
Lakini mtu mzuri ama mwema atanena uhai
will speak life and put it inside other men.
na awekeze ndani ya wanadamu wengine.
That is why when Peter went to Joppa,
Ndiposa Petero alipoelekea Jopa, Biblia inasema akasema
the Bible says he said, Tabitha should not die.
Tabitha wasife, na akasema amka mtoto wenye huruma.
And he said, wake up, daughter of compassion. Life.
Uhai.
May God connect you to men who speak life in Jesus' name.
Mungu akuunganisha na watu ambao wananena uhai maishani mwako.
May God deliver you from evil men.
Mungu akuokoe kutokana na watu waovu.
May God bring people who will see you are dead and say, rise up.
Mungu akuletee watu ambao wataona kifo chako na waseme amka ama pata uhai.
But not people who will continue killing you when you are still down.
Lakini sio watu watakaoendelea kukuua wakati bado uko chini.
There are people who can kill you to confirm if you are dead.
Kuna watu wanaweza kukuua wathibitishe umekufa.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
There are men who can kill you
Kuna watu ambao wanaweza kukuua
when you are still dead to confirm if you are dead.
wakati umekufa ili wathibitishe umekufa.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
As I wind up, Jeremiah 49 verse 11.
Ninapomalizia, Yeremia
Jeremiah 49 verse 11.
49 laini yake ni ya 11.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Life
Uhai
is about thinking about life.
ni kufikiria mambo ya uhai.
The Bible says, when God is preserving,
Biblia inasema wakati Mungu anahifadhi,
He knows well how to do it.
anajua vyema jinsi ya kuifanya.
So we are not in charge
Hatuko hapa kuhukumu ya kuamrisha Mungu
of commanding God in ways of preserving us.
katika hali ya kutuhifadhi.
Our work is to call upon Him for preservation, standing in the position of authorizing life in us.
Kazi yetu ni kumuita ili atuhifadhi, kusimama katika pengo ya kusimunua uhai ndani yetu.
That is why the Bible says, Leave your fatherless children.
Ndiposa Biblia inasema Waache watoto wako wasio na baba,
I will keep them alive.
mimi nitawahifadhi hai.
This is a message that nobody who cannot be preserved in the mercies of the Lord.
Hii ni ujumbe ambapo hakuna mtu ambaye hawezi akahifadhiwa katika rehema za Mungu.
And the Bible says, leave to me your fatherless children, I will keep them alive.
Na Biblia inasema niwaachie watoto wasio na baba, nami nitawahifadhi.
Tell your widows, two can depend on me.
Ambia wajane waweke tumaini lao kwangu.
If God can keep alive the orphans, that means he can preserve you in your prayer.
Kama Mungu anaweza hifadhi wajane, kumaanisha anaweza hifadhi maombi yako.
If widows can depend on God, you can also depend on God.
Kama wajane waweza tumainia Mungu, hata wewe unaweza mtumainia.
Because being preserved by God, it depends on your capacity of trusting in Him.
Kuhifadhiwa na Mungu inalingana na uwezo wa kumwita yeye,
It depends on how faithful you are to Him.
ama vile uaminifu wako uliko kwake.
It depends on how you stand on your ground in speaking life about God.
Inalingana vile utakavyosimama katika pengo, jinsi ya kunena uhai juu ya Mungu.
My God is the life.
Mungu wangu ni uhai, pia yeye ni njia.
My God is the way. He cannot destroy someone who believes that he is the life.
Hawezi akaharibu yule ambaye anaamini yeye ni uhai.
He cannot leave someone who knows how to depend on him.
Hawezi acha yule ambaye anajua jinsi ya kumtumainia.
It is a matter of depending on him and standing authoritatively on the position of faith.
Ni kulingana na kumtumainia na kusimama katika ujasiri katika mahali nafasi ya kutumainia ama imani.
It is about depending on him.
Ni juu ya kumwaminia.
Leave to me your orphans.
Niachie watoto wako wasio na baba,
I will keep them alive.
nami nitawahifadhia uhai.
Tell your widows to depend on me.
Ambia wajane wanitumainie mimi.
He is the preserver of men.
Yeye ni anayehifadhi wanadamu.
He is the keeper of men.
Yeye ndiye wekeza wanadamu.
But now the question is, are you depending on him?
Lakini swali ni, unamtumainia?
Are you trusting on him? Are you calling upon him?
Unamtumainia yeye? Walitia jina lake?
Are you running away from evil men?
Unaondokea watu waovu?
Are you a prayerful person?
Wewe ni mtu mwombezi.
Are you faithful?
Wewe ni mtakatifu mwaminifu.
Is your holiness qualified by Christ?
Utakatifu wako umethibitishwa na Kristo.
Then you shall be preserved.
Sasa utahifadhiwa.
Let us rise on our feet.
Tusimame kwa miguu yetu.
Can you just take a minute and say, God,
Chukua muda mchache na mwambie Mungu, Mungu nihifadhi.
preserve me. For my children, preserve me.
Kwa sababu ya watoto wangu nihifadhi.
For this church, preserve me.
Kwa sababu ya hili kanisa Baba nihifadhi.
For many needy people, preserve me.
Kwa watu wengi wanaonihitaji Bwana nihifadhi.
For old men and women, preserve me.
Kwa wanaume wazee na wake wazee Bwana nihifadhi.
For orphans, preserve me.
Kwa sababu ya yatima nihifadhi.
For these widows, preserve me.
Kwa sababu ya wajane nihifadhi.
Just open your mouth and tell God, preserve me.
Fungua kinywa chako na umwambie Mungu nihifadhi.
Preserve me, dear Lord.
Nihifadhi e Mungu.
Preserve my life.
Hifadhi maisha yangu.
Deliver me from evil men.
Nikomboe kutokana na watu waovu.
Deliver me from evil friends.
Nikomboe kutokana na marafiki waovu.
Deliver me from evil family members.
Niokoe kutokana na familia ovu.
Father, it is my prayer this morning
Baba, ni ombi langu asubuhi ya leo
that you will deliver me.
ya kwamba utaniokoa.
My eyes cannot see far,
Macho yangu haiwezi na mbali,
but you can see it on my behalf.
lakini unaweza kuona kwa niaba yangu.
Preserve me from the uncertain future that you can see.
Nihifadhi kwa maisha ambayo wewe unayaona.
Father, preserve me
Baba, nihifadhi
for unfamiliar destinies that I don't know.
kwa sababu ya hatima ambazo sizijui.
Father, protect me from unknown people
Baba, nilinde kutokana na watu wasiojulikana wanaweza kuja baadaye
who might come later on my journey and they are evil.
katika safari ya uovu.
Father, preserve my life.
Baba, hifadhi maisha yangu.
I know in this life,
Ninajua katika maisha haya
people get sick,
watu hugonjeka,
circumstances arises.
hali na mambo inainuka.
Preserve my life.
Linda moyo wangu.
So that I can live
ili niishi
to testify to generations
kutangazia mataifa ama vizazi ya kwamba umekuwa mwaminifu kwangu.
that you are faithful to me. When I was serving you in my young days,
Wakati nilikuwa nakutumikia nikiwa mdogo, nitawaambia ya kwamba ulinisaidia,
I will tell them that you helped me. You made me to touch lives and change lives.
ulinifanya kuguza maisha na kuyabadilisha.
Preserve my life so that I can work for you, God.
Hifadhi maisha yangu ili nikufanyie kazi Mungu, kwa sababu Biblia inasema
Because the Bible says, whoever desires to work for God
yeye anayetamania kukufanyia kazi anatamani mambo mazuri.
desires a good thing. Protect my life.
Linda maisha yangu, linda maisha yangu, linda huduma yangu, linda moyo wangu mzuri.
Protect my life. Protect my ministry. Protect my good heart. Let no evil one take advantage of my spirit.
Wacha uovu yeyote asichukue nafasi moyoni mwangu, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, allow me to be a good man before you and before men.
Nikubalishe niwe mtu mzuri mbele yako na mbele za wanadamu, watu waone Mungu ndani yangu, katika jina la Yesu Kristo.
May people see God in me. In the name of Jesus Christ, may God see you, may people see God in me.
Watu wakuone wewe Mungu ndani yangu.
Preserve me, Jesus.
Nilinde Yesu,
Preserve me, Lord.
nihifadhi Bwana,
Qualify my holiness.
thibitisha utakatifu wangu, takaza mawazo yangu, takaza roho yangu.
Purify my mind. Purify my spirit. The fruit of forgiveness, may it grow into me like a tree.
Matunda ya kusamehea imee ndani yangu kama mti,
I keep forgiving and I live in forgiveness.
niishi kusamehe na niishi katika kusameheana, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, a fruit of repentance, may you grow in me like a tree,
Matunda ya kutubu imee ndani yangu kama mti,
so that out of my repentance, purification of my spirit be valid before Jesus Christ.
ili kutokana na kutubu kwangu utakaso wa roho pate nafasi ndani ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, we thank you and we glorify you.
Tunakushukuru na tunakutukuza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. I say in Jesus' name. I say in Jesus' name. Amen.
Amina.
Turn to your neighbor and tell them, may God preserve you.
May God preserve you.
Mwambie miaka inayokuja,
Miaka inayokuja
ningependa tufike na wewe uzeeni.
ningetaka na ningependa tufike na wewe uzeeni.
Mwambie hata ukikosa mkwaju utatumia yangu.
Hata ukikosa mkwanjo utatumia yangu.
Mwambie ukikosa meno tutatumia yangu, ninakula mbele alafu nakupatia.
Ukikosa meno tutatumia yangu na kula mbele nami nakupatia.
Lakini nakuombea wewe, Mungu akuweke mpaka utakapoona uzee wako.
Lakini nakuombea wewe, Mungu akuweke mpaka utakapoona uzee wako.
Watoto wako hawatakuzika, hautazika watoto wako, wao ndio watakuzika uzeeni mwako.
Watoto wako hawatafilisika, hautazika watoto wako. Wao ndio watakao kuzika uzeeni mwako.
Kama umeishi na umetosheka, may God preserve you for your generation.
Kama umeishi na umetosheka, May God preserve you for your generation.
Amen.
Amen.
Hebu uliza mwenzako, uliza mwenzako sasa,
Sasa
zile mastori zinakuwa kwa mwili yako.
zile mastori zinakuanga kwa mwili wako.
Unataka kukufa, watoto wa watoto wako wapewe mastori na nani?
Unataka kukufa, watoto wa watoto wako wapewe story na nani?
Praise the name of the Lord.
Amen.
Nitakuombea vitu viwili. Listen to me.
Nisikize.
From your spiritual father.
Kutoka kwa baba wako wa kiroho.
There is a blessing that comes from God to men.
Kuna baraka zinazotoka kwa Mungu hadi kwa mwanadamu.
And there is a blessing that comes from men to other men.
Lakini zingine zinatoka kwa mwanadamu hadi kwa mwanadamu.
Nataka nikuombee maombi mawili. Ombi la kwanza, usikutane na mambo, magonjwa, ajali, vile vitu ambavyo vinaweza kuzuia ufike uzeeni, usipatane navyo katika jina la Yesu. La pili, ukifika uzeeni, chochote utakachohitaji kukusaidia kuishi katika uzee, Mungu akupatie ukiwa na nguvu.
Amen.
Katika uzee wako usiombe chakula.
Amen.
Katika uzee wako usiombe mavazi.
Amen.
Katika uzee wako usiishi nje.
Amen.
Katika uzee wako usikose fedha.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
La mwisho, Mungu akusaidie sana. Uwe na uhusiano mwema na watoto wako mpaka uzeeni, ili wakuletee wajukuu utakaoketi na wao katika uzee wako, ili watoto wako wakuangalie jinsi unawaangalia wakiwa wadogo katika uzee wako.
Amen. Amen. Amen.
Na la mwisho, kama vile ngano huvunwa kwa kuzeeka, Mungu atakuvuna hii dunia katika uzee wako. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. And everybody say, amen, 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 amen.
Amen.
We are winding up our first service.
Tunamalizia ibada yetu ya kwanza.
It is our giving time.
Ni wakati wetu wa kupeana.